Kwenye hili swali ana maana hii, wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, kwa mfano tusemee uko kwenye raundi ya kwanza au labda ni raundi ya pili au raundi ya tatu, unatakiwa uwe unakwenda dakika ngapi kila raundi ili uonekane kuwa uko sawa, hauna shida. Sasa ili swali jibu lake liko hivi: wanaume huwa wanatofautiana uwezo wao wa kushiriki tendo la ndoa, na utofauti huu huwa unategemea na vitu vingi sana. Baadhi ya vitu ambavyo huwa vinategemea, kwanza huwa ni homoni ya testosterone, lakini pia huwa ni mazingira aliyokulia au lifestyle yake kiujumla. Okay? Aina ya vyakula unavyokula, tabia ulizowahi kuzifanya na mpaka sasa unazozifanya, lakini pia huwa inategemea na mudi yake wakati huo anapokuwa anashiriki tendo la ndoa, hata uhusiano uliopo kati yake yeye na mwenza wake. Sasa utofauti huu ndo unasababisha wanaume wawe na uwezo tofauti tofauti wa kushiriki tendo la ndoa. Kuna wanaume ambao wanatumia dakika nyingi sana kumaliza wakati wa